Bwana Yesu asifiwe. Jina langu naitwa Hebron Wilson Kisamo. Mimi ni Mtanzania, mtumishi wa Mungu. Najulikana kwa jina la Nabii Hebron kama Bwana alivyoniita nimtumikie, na ndiye wakanipa huduma hiyo. Mnamo leo tarehe 2 mwezi wa 11, Bwana Yesu alikuwa akisema na mimi toka tarehe 1 kuamkia tarehe 2, anahitaji kukaa niongee na yeye. Ndipo ilipofika siku ya tarehe 2 nikawa kwenye maombi nimefunga, ambayo ndio leo. Ile nimemaliza, alikuja kuongea na mimi kwa huzuni sana kuhusu hii dunia. Sio ya kufurahisha, yanatia huzuni, japo mimi kama nabii siwezi kumzuia Bwana kumwambia kwamba sisemi kwa sababu nitapigwa, na mimi namheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Alichoniambia cha kwanza, kila anayetumia Biblia sasa hivi anatumia na uchawi au anatumia na nguvu za giza, au aliyekwenda kuzimu awe aunganike na mpinga Kristo kuharibu hii dunia, ameniambia atakufa. Kwa hiyo kuanzia sasa ninapoyasema maneno haya, hayafutiki, hayazuiliki. Haya ni maneno kutoka mbinguni, si kwangu mimi Hebron. Mimi ni kiumbe chake, wewe ni kiumbe chake, na wengine ni viumbe vyake. Hakuna zaidi ya Bwana Yesu. Ameniambia maneno ya huzuni sana. Akaniambia hivi, watu hawaoni mimi nilivyoupenda ulimwengu. Hebron nikauawa msalabani ili waokolewe. Damu yangu imemwagika ili waokolewe. Nimetoka kwa baba yangu mbinguni ili watu hao walioumbwa na baba yangu waokolewe. Lakini wengine wamebadilika, sasa wanaungana na shetani ili kuhakikisha watu wanaangamia. Ameniambia ana nguvu, ana uwezo, ana mamlaka kuliko mitume wote, kuliko manabii wote, kuliko viumbe vyote. Ndio maana anaitwa mwana wa pekee. Leo ni tarehe 2. Baada ya ujumbe huu kumaliza hapa napo rekodi, nikiwa nimetii, mtayasikia mambo ya ajabu sana katika dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Hivi sasa niko Australia, Western Australia. Bwana Yesu asifiwe. Nikiendeleza kazi ya Mungu kama alivyonituma toka Tanzania, sasa nenda. So I have to go. Na ameniambia niseme haya sasa. Ninawaeleza, ni njia ya kusema. Unayedharau dharau, unayekataa dharau. Mkiangalia blogu yote niliyosema miaka ya nyuma yametimia yote, ila haya yataanza haraka sana. Alafu huu sio unabii, haya ni maelekezo. Kwa hiyo akaniambia, Hebron, usiogope utakaposikia hivi na hivi. Kwanza kabisa, 90% ya watumishi wanaohubiri na Biblia dunia nzima wote wanatumia uchawi, kama ulikuwa hujui. Wengine wanatumia nguvu za giza, wengine ni mpinga Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Katika hawa 10, wachache na wenyewe, wengine wapo wapo, wengine wamechanganyika, wamekufa kufa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Ni wachache sana, lakini hawa wakubwa ataanza kwanza na hao wana level wanaotumia uchawi level kubwa. Labda wako nchini kwako, usishangae kuanzia sasa ukaona vifo wakifa sana, na tayari wataanza, wameshajua kabisa wanakufa. Na wewe ambaye ulikuwa hujui, kwa faida yako utubu leo, uache hivyo vitu. Bwana Yesu asifiwe. Ila wewe uliyejipeleka huko chini ukasaini na mkataba ya kwamba wewe ni wa shetani na utahakikisha kazi ya Mungu itaharibika, ukaalike wanadamu kupelekwa shetani, hayo hayanihusu. Bwana Yesu asifiwe. Maneno haya yanatia huruma sana na huzuni sana. Ninayazungumza si kwamba ninafurahi, sifurahi watu kufa, lakini Mungu akisema watakufa, watakufa. Na Yesu anarudi. Ameniambia wakati wowote, enyi mataifa kuweni makini. Jina la Yesu linatukanwa. Jina la Yesu linatumika kutafutia pesa. Wezi wakubwa hawa. Wengine wadanganya watu, wanaongoza sala ya toba. Ni waongo, wana roho ya mpinga Kristo. Hizi roho zijaribuni. Bwana Yesu asifiwe. Haiwezekani mtu aongoze watu sala ya toba alafu anachukua hela za watu ndio waombee. Hii ni roho ya shetani. Kama unavyoenda kwa mganga, spirit ile ile inakuja inabadilishwa kwa jina la Yesu, mfanye hivi, msikubali tena na waelewe.
Haijalishi una cheo gani, haijalishi kiburi cha mwanadamu. Sasa viburi vya wachawi, wahubiri wa kichawi, nimewaambia ndio mwisho kuanzia leo tarehe 2. Hamtaamka, wengine wataparalyze, wengine watakuwa vichaa, wengine mwisho kabisa. Mnapoyaona hayo, msitikisike dunia. Bwana amewapa taarifa. Mungu awabariki sana. Zaidi utaendelea kusoma pia katika linki ya website www.prophethebron.or.tz. Ingia katika linki ya blogu na masomo mengi na kwenye YouTube. Mungu akubariki sana. Lakini nimefikisha, Bwana Yesu, mapenzi yako yatimie. Nimefikisha kwa sababu nawapenda watoto wako. Na ujumbe mwingine nimeandika katika blogu kwa sababu ni mrefu zaidi, utaukuta huo katika linki. Mungu awabariki sana, lakini msitikisike. God is on duty now. Jesus is on duty now. Holy Spirit is on duty now. Akiangalia na kusafisha upumbavu wa wanadamu ambao wanabadilisha neno la Mungu kwa kumchezea Mungu aliyewaumba. Wamekuwa na kiburi kiasi ambacho Mungu anawapa maji hata ya kunywa, wanamtukana, wanaloga watu, wanavuruga watu. Wachawi nyie, ufalme wenu umekwisha. Ufalme umekwisha kila taifa, kila nchi, ufalme wa shetani umekwisha. Bwana ubarikiwe.